Kwa majina naitwa Magdalena Festo, ila nina AK yangu ambaye najiita Mafejo. Watu wengi wanapenda kuniuliza kwa nini najiita jina la kigumu hivyo, hii AKA ni ya wapi? Kama ulikuwa ufahamu, Mafejo ni majina yangu haya matatu, Magdalena Festo John. Kwa nilichofanya nimetoa tu zile herufi za mwanzo. Mimi shule ya msingi nimesomea hapa hapa mkoani Arusha, ambapo shule ya msingi nimesoma inafahamika jina la St Andrews Primary School, na kwa upande wa shule ya sekondari nimesomea wilayani Monduli, na kwa upande wa elimu ya chuo nimesomea hapa hapa mkoani Arusha katika chuo kinachofahamika kama Fanikiwa Journalism School. Kitu ambacho sitaweza kusahau nikiwa sekondari ni moments fulani hivi. Nakumbuka nilikuwa sekondari kwa tuna kitu kinaitwa weekly test. Hiyo weekly test bwana, ilikuwa tunafanya mitihani ya masomo yote siku ya Jumatatu, alafu Jumatano tunapewa matokeo. Mtu wangu, kama uko chini ya 50 utakula fimbo za kutosha ambazo hazina idadi. Na kitu ambacho kwenye elimu ya sekondari sitaweza kukisahau, nakumbuka ndo mara ya kwanza niko form 1 nilichaguliwa kuwa kiongozi wa academic. Ilikuwa ni shangwe kwa sababu ndo nimekuja mgeni, ma legend wako pale form 3, form 4, lakini mtoto wa form 1 nikachaguliwa kuwa kiongozi. Yaani nilipita kwa kishindo bila upinzani wowote. Mimi nimetoka familia ambayo inamjua Mungu, yenye upendo, yenye huruma. Yaani kwa ujumla sisi familia yetu ni watu fulani hivi wakarimu. Yaani hata ukija utaenjoy kuwa pale. Kitu ambacho najivunia kwenye familia yangu ni watu ambao tuna umoja na ushirikiano. Yaani hicho ni kitu muhimu sana, na upendo tunao. Yaani sisi lolote tunashikana mkono. Haijalishi wewe ni mdogo, haijalishi wewe ni mtu mzima, tunakuwa pamoja kwenye shida na raha na tunasapotiana kila wakati. Mimi niligundua na kipaji cha kutangaza nilipokuwa shule ya msingi bwana. Nilikuwa napenda kusoma magazeti. Yaani babangu alikuwa akinunua magazeti yake yakisha expire, mimi asubuhi nayakusanya naenda nayo shuleni. Nanyamazisha darasa zima. Nakaa pale mbele juu ya dawati na wasomea magazeti. Ila nilikuwa napayuka, lakini nilikuwa napewa kichwa hivyo hivyo. Basi na nilikuwa napenda kusikiliza vipindi vya redio watu wanavyosoma magazeti na uchambuzi wa michezo. Yaani nilikuwa napenda sana. Hiyo hali ikaendelea mpaka nikiwa sekondari. Hivyo hivyo hata nilikuwa tukienda kuangalia mechi za mpira na kwa commentator sasa nasimulia mpira, baadaye narudi darasani na wasomea magazeti hivyo. Ndio nikajua pale kweli. Nilikuwa sina role model mmoja, nilikuwa na watu wengi sana ambao kwenye fani ya uandishi wa habari walikuwa wananivutia. Ndio maana nilikuwa napenda kusoma magazeti na kutangaza michezo au mpira. Watu wengi wamenishika mkono, sio mtu mmoja pekee ambaye amenishika mkono katika kufikia malengo yangu. Nikimaanisha kuanzia familia yangu, ndugu zangu, marafiki, yani watu ambao wananisupport mpaka hapa nilipo. Sio kimawazo tu, sio kifedha, yani kinamna yoyote wamekuwa wakinishika mkono na wanaendelea kunisupport hadi hivi sasa, na hawawezi acha kunisupport mpaka nifikie malengo yangu zaidi ya hapa. Changamoto ambazo nimeweza kukutana nazo ni si nikaanzia tu kwenye upande wa kazi, nianzie katika upande ambapo napata elimu yangu ya uandishi wa habari. Kuna katishwa tamaa na watu mbalimbali. Mbona hujui kutangaza? Utaweza wewe kutangaza? Utaweza kweli kuongea hivi kama anavyoongea fulani? Yaani vitu ambavyo vilikuwa vinani disappoint, lakini nilikuwa najua nataka nini. Na kingine ni nilikuwa nakaa mbali kidogo na chuoni. Sasa kuna siku moja niwape story, mvua ikanyesha. Alafu kwa kuna jam. Kwa hiyo nikashuka kwenye gari nitembee kuelekea kupanda hais za kwenda chuo. I say nilipigwa na mvua, alafu nilikuwa na kama mwavuli kangu kadogo, mwavuli unapeperushwa. Yeah, nilijuta kwa nini nilikuwa mkubwa. Nikakumbuka ile msemo kuwa uyaone mwanangu, kweli sio magorofa ni maisha. Lakini all in all namshukuru Mwenyezi Mungu kupitia hizo changamoto, lakini nimeweza kufika hapa leo nilipo. Nilimaliza masomo yangu vizuri kabisa na nikapata ajira vizuri. Na kwa upande wa kazi, mwanzo nakumbuka naingia kwenye kazi, nilikuwa sijui mitaa yote. Sijui kwa fulani, sijui kwenye ofisi ya fulani, sijui kwenye ofisi ya fulani. Nikapewa kifaa kwa mara ya kwanza. Nakatuletea habari pale Osha. Napajua Osha ndugu zangu ni wapi? Sipajui. Lakini ni ndani ya siku 3 mitaa ya jiji la Arusha yote nilikuwa nimeshaifahamu. Kwa hiyo ile kwangu mwanzo ilikuwa ni kitu ambacho naona mbona kama ni wananipush hivi, alafu mimi ni mgeni, sipe mtu ambaye ni mwenyeji kwenye haya maeneo ya kufuata habari, lakini kumbe ni kitu ambacho kwa kinanijenga na namshukuru Mwenyezi Mungu kupitia ile changamoto niliyokutana nayo. Kwa upande wangu naona ni changamoto iliweza kunijenga. Hata sasa hivi nikiambiwa nenda mahali fulani sitetereki, yani niko imara. Well, mwanzo wangu kabisa kuanza kufanya kazi ni media, nilitafutwa na meneja ambaye anaitwa Ibrahim Donald Minja. Alinitafuta akaniambia, bwana, Njoo CAS, kuna moja mbili tatu, na tumekuona kwa sababu ni mtu ambaye ulikuwa unafanya michezo, basi tunaweza tukaona kwamba hii nafasi inaweza kukufit na tukasongesha mchezo wa riadha vizuri zaidi. Basi nikakutanishwa na boss, tukaelewana, kazi ikaanzia hapo. Lakini aliniona kutokana na kulikuwa kuna kitu ndani yangu, ndio maana nikaja CAS. Kwa upande wa ofisi yetu ya CAS hakuna changamoto yoyote niliyokutana nayo. Boss wetu ni mtu mmoja mzuri sana, anatuprovide kila kitu ambacho tunachokihitaji. Ila kwa upande wa nje sasa, katika kufuata habari zetu za mchezo wa riadha ilikuwa ni changamoto, kwa sababu hatukuwa tufahamiki na watu vizuri, watu wanaona ni sura geni, kutokuaminika na watu, vitu kama hivyo. Nasema nakuta kwenye story yangu hivi kweli atatoa kama anavyotoaga fulani? Yani ilikuwa ni changamoto, na pia bado watu walikuwa hawana uelewa kwa nini chombo cha habari kinataka kuwa brand au kwa nini chombo cha habari kinawafuata wao ili watupe details mbalimbali au watupe taarifa mbalimbali. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto kwa sababu hufahamiki, huaminiki, watu hawataki kuongea hivyo. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, siku zilivyozidi kwenda mambo yalikabie. Mafanikio mbalimbali niliweza kuyapata nikiwa hapa CAS ni kufahamika na wadau mbalimbali wa michezo, ni kuaminika na wadau mbalimbali. Kama mdau anajua nikimuita fulani au nikiita watu fulani wa CAS, basi nina imani kazi yangu itakuwa vizuri. Lakini pia nimeweza kujiongezea zaidi maarifa katika kazi yangu. Yapo, so unajua kuna vitu vingine huvijui, lakini unapomfuata mtu basi anakujuza kuona zidi kujiongezea maarifa. Haya ni mafanikio ambayo naweza kujivunia. Vipindi ambavyo navipenda na navifanya nikiwa CAS, kipindi cha kwanza kinaitwa Dondoo za Michezo. Yaani pale ni uwanja wangu wa kuwaburudisha, uwanja wangu wa kuwajuza maarifa mbalimbali ya kimichezo. Kipindi kingine nacho enjoy kukifanya nikiwa CAS ama nachokifanya ni makala. Napenda kuwa behind the camera. Yep, niwaelekeze moja mbili tatu Zara kaa hapa, we mwanariadha kaa hapa, ni kitu ambacho na enjoy kwa sababu pia najifunza na nazidi kuimarika zaidi. Ndoto zangu za baadaye ni kuwa mkubwa zaidi katika mchezo wa riadha, nikimaanisha niwe gwiji katika mchezo huo niliobobea. Kitu ambacho mimi nikifanyiwa huwa sipendi ni dharau. Sipendi dharau. Haijalishi ni kwenye kazi ama nje ya kazi. Mimi na dharau ni vitu viwili tofauti. Vitu ambavyo napenda kuvifanya nikiwa nje ya ofisi ni kwenda sehemu mbalimbali za kitalii, kwa mfano waterfalls, mbuga za wanyama, kwenda kutembelea. Kitu cha pili napenda kwenda sehemu nzuri za kula. Mimi nakula cha, napenda ni kwenda sehemu nzuri, nile chakula kizuri, ni enjoy. Na kitu kingine ambacho napenda ni nikiwa nje ya ofisi ni kuwafuatilia wanamichezo mbalimbali na kujua taarifa zao. Yaani leo ndo muda hata kwenda kukutana na mwanamichezo, kubadilishana naye mawazo moja mbili tatu nikiwa nje ya kazi, au kufanya research kuhusiana na mchezo fulani au mchezo huu wa riadha in deeply, kitu fulani ambacho sikielewi. Chakula changu mimi pendwa, napenda ugali dagaa, yani ile dagaa iwe na mbwembe mbwembe, ngogwe, bamia fulani, kalimao na kapilipili. Hapo mimi ukinipa ugali wangu na dagaa na maziwa yangu na matembele, umenimaliza. Kati ya radio na television napenda kufanya kazi kote kote, yani kote kote kuko sawa. Napenda sometimes niwe kwenye upande wa kusikika, sometimes napenda na upande wa kuonekana. Kwa vyote vina nafasi yake. Mimi na wafanyakazi wenzangu wa hapa CAS Media tunaishi vizuri, tuna teamwork nzuri, tunashirikiana na tunapenda kumshirikisha Mwenyezi Mungu kwa kila jambo ambalo tunalifanya. Ni kitu fulani hivi ambacho ni kizuri zaidi, kwa sababu unakuta kama kuna tatizo tunaweza kulisolve kwa haraka, kama kuna jambo tunaweza kulifanya kwa haraka, kama ni kwenye kazi tunasaidiana vilivyo. Kwa hiyo tunaishi vizuri na kwa upendo ili kufikia malengo ya kampuni. Kipekee kwanza nipende kumshukuru kwa moyo wa dhati, kwa moyo mkunjufu kabisa bosi wangu Constantine Shayo. Namshukuru sana, ni bosi ambaye ana moyo wa uvumilivu, ni bosi ambaye anasikiliza, ni bosi ambaye ana huruma na ni bosi pia ambaye ni mfuatiliaji. Namshukuru sana boss. Mwenyezi Mungu akupe maisha marefu ili uendelee kupambania hii tasnia. Lakini pia wafanyakazi wenzangu nao wapenda mno, nawapenda mno, kuanzia meneja mpaka timu wangu ambao tunafanya nao kazi. Mungu aendelee kutupa nguvu ili mwaka 2024 tuendelee kufanya mambo mazito na makubwa zaidi. Lakini pia kwa mwaka wa 2023 CAS Media tumejitahidi kupiga hatua katika upande wa habari na katika upande wa kuboresha wadau wetu wazidi kutuamini. Kwa hiyo tunawaahidi wadau wetu wa nguvu, 2024 itakuwa ni ya moto. Msisite kutusupport jamani. Mimi naitwa Magdalena Festo, karibu katika Dondoo za Nyika Time. Kwa heri kwa sasa.